Ile simu ya kuku.
Acha utadhurika.
Pigo la moyo najikuta poyoyo.
Unajua mke wangu wale ndugu zako na makosa washafanya muda mrefu, lakini hizo hasira tu bado hazijaisha tu. Ikiwa Mungu anasamehe, iweje ushindwe kusamehe? Halafu hivyo unavyofanya tatizo litaendelea ndani ya familia. Hivyo unafahamu, juzi nimekutana na kakako, amenitishia mimi maisha. Yaani unavyoniona hapa, mimi sina amani kabisa. Muda wowote anaweza akaniua yule jamaa.
Na wakishindwa mimi mwenyewe nita.
Shemeji, ni ugomvi gani huo usioisha? Kila siku mnagombana nyinyi tu. Nimechoshwa na hizo tabia zenu humu ndani. Natamani hata niondoke nirudi zangu Pemba.
Shemeji yangu, mimi sina ugomvi na wewe kabisa, ishi kwa amani tu. Haya mambo yangu mimi na kakako tuachie huko.
Niambie mdogo wangu.
Una shida gani? Maana wewe hunitafute mpaka ukutwe na shida.
Hodi. Hodi. Mjomba, hujaacha tu mambo yako tu.
Mwanamume hapaswi kuishi kwa mazoea mjomba. Hivyo eleza shida yako.
Mjomba wako leo nina mengi tena mazito. Nakuomba tu twende tukazungumze kivulini.
Kaka, naomba tuonane na mazungumzo mengi sana na wewe. Nahisi tukiongea kwenye simu ya hatoisha.
Kipindi hichi cha sasa hivi na muhogo wangu huku shambani na upalilia.
Nikimaliza nitakutafuta ili tuongee.
Sawa.
Mjomba, hilo ni tatizo kubwa na sio dogo. Ila pole sana mjomba.
Asante mjomba. Yaani mimi kwangu hakuna unafuu, si usiku wala mchana. Hata nikila nahisi chakula kishuki vizuri.
Hivi mjomba, kwani chanzo cha haya yote ni nini? Kwa sababu kwenye kila tatizo huwa kuna chanzo. Ni vyema ukanieleza ukweli ili niweze kukusaidia.
Yaani imekuwa tu ghafla tu. Mke wangu ana wivu sana. Akiniona nasalimiana na mwanamke yoyote njiani, anahisi ni mwanamke wangu.
Sawa, kama ni swala la wivu tu, mimi nitakuja na nitaongea naye. Na lakini sio leo wala kesho. Mimi nitakuja kwa muda wangu.
Atakuelewa kweli? Maana ni mkali balaa.
Sasa kama huniamini, sasa mbona umekuja kunieleza? Au umekuja kunipima tu?
Hapana mjomba, wewe kiumri ni mdogo sana, ila una maneno ya busara. Hilo ndio lililofanya nikutafute.
Basi kama unalitambua hilo, tatizo lako litakwisha. Na mwanamke hata umuone mkubwa vipi, bali kwa mwanamume atabaki kuwa mdogo tu. Usijali mjomba, tatizo litaisha.
Ila nilikutafuta siku mbili zilizopita.
Kwani wewe nyumbani kwetu hukujui?
Yule kaka yako ni mkali sana. Kuna siku alinifokea kwa sababu yako. Hadi leo namuogopa.
Inategemea ulienda kuniuliziaje. Na pia hakuna kaka ambaye sio mkali kwa mdogo wake wa kike. Acha kupoteza muda, niambie nataka nikapike.
Nataka tuende kule porini nakopendaga kupumzika. Si unakumbuka siku ile nilikupeleka?
Napakumbuka. Lakini sasa hivi haitawezekana kwa sababu naenda kupika.
Hata jioni ukimaliza kazi zako tunaweza kuenda.
Sawa, wewe tangulia ukanisubiri, nikimaliza kupika nitakuja.
Sawa, ila jitahidi usichelewe.
Na pia isitoshe niahidi hautozungumza ujinga wako.
Nakuahidi sitozungumza kitu chochote ambacho kwa kitakuudhi.
Pigo la moyo najikuta poyoyo, kila mmoja akiwa na siri yake. Kiza kinene cha mapenzi limejaa ndani ya nyumba. Tuko katika chumba kimoja, lakini hatufahamiani. Ndugu, tutavua vipi giza kwa mwanga mmoja wa mshumaa? Ukuta umejaa mipasuko mikubwa.
Mbu, wewe ni rafiki yangu wa miaka mingi. Hakuna chochote kinachoweza kubadilika. Hiyo kamwe haitaweza kubadilika. Ila leo nataka nikwambie ukweli kutoka moyoni. Nimekusamehe.
Sasa nini?
Kuna mtu alikuwa ananikimbiza.
Mtu wapi huko hakuna mtu?
Kwa hiyo mimi chizi. Mimi nakwambia kuna mtu alikuwa anakimbiza afu anasema mimi sijanikimbiza. Kwa hiyo mimi sina akili, si ndio?
Mimi sijasema kwa huna akili, una akili zako. Lakini huko hakuna mtu.
Hebu nitazame. Niangalie juu mpaka chini. Mi chizi? Mi sio kama chizi, mi nina akili timamu. Sijapenda lio toka hapo. Chizi lo. Chizi lo.
Pigo la moyo najikuta poyoyo, kila mmoja akiwa na siri yake. Kiza kinene cha mapenzi limejaa ndani ya nyumba. Tuko katika chumba kimoja, lakini hatufahamiani. Ndugu, tutavua vipi giza kwa mwanga mmoja wa mshumaa?
Bila shaka wewe ni Nerat.
Umebahatisha.
Hapana, nilikuwa na uhakika ni wewe.
Siwezi kuendelea kukaa tena hapa.
Kwa nini Nairat? Lakini sisi tulikubaliana tutakaa wote.
Miran, ukitaka nikae hapa, niambie ukweli, ni mwanamke gani alikuja hapa?
Hapana, muda wote nilikuwa peke yangu hapa nikusubiria wewe. Hasa unaponiambia alikuja mtu mimi sielewi, unanichanganya.
Miran, kumbe wewe sio mkweli. Inanipa mashaka maneno yako yote uliokuwa unaniambia, kumbe ni ya uongo. Na inaonyesha fika kuna mwanamke ambaye kila siku unakujaga naye hapa. Miran, naondoka na usinitafute tena.
Nairat. Nairat.
Pigo la moyo najikuta poyoyo, kila mmoja akiwa na siri yake. Kiza kinene cha mapenzi limejaa ndani ya nyumba. Tuko katika chumba kimoja, lakini hatufahamiani. Ndugu, tutavua vipi giza kwa mwanga mmoja wa mshumaa? Ukuta umejaa mipasuko mikubwa, tukibaki kimya, nani ataokoa? Maneno machungu ya kuzidi pilipili, najifanya buti, lakini naficha kilio.